Usisahau kusubscribe channel yetu.
Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufikia hapa nilipofika baada ya utumishi katika jeshi la polisi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, shukuru afande IGP aliyeleta hapa baada ya kuwa nimekuwa kamanda Temeke. Nakumbuka mara ya mwisho nimetoka Temeke nikafika hapa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2017. Nilitokea pale kule nilikuwa kamanda Temeke. Unakumbuka Temeke kulikuwa na shida ya Panya Road. Nilipokuwa Panya Road pale, nafikiri Panya Road Temeke pale ni hadithi. Lakini nimefika hapa tukapokea serikali kuja makao makuu. Misafara ilikuwa haikuzoeleka Dodoma, lakini tulijitahidi kwa nguvu tuliokuwa nayo kuhakikisha kwamba tuna combat na tunasimamia vizuri kuhakikisha kwamba serikali inaingia salama. Lakini pia wahalifu walikuja, wanasema katika msafara wa mamba na kenge wamo, wahalifu nao wakawa wanatafuta fursa, lakini hizo fursa tulizikataa. Mfano mzuri ni wahamiaji haramu walianza kuingia kupita njia haya, tukazuia. Lakini pia kulikuwa na wizi wa magari uliingia hapa kwa kasi, lakini pia nao tukashikiana na vijana wangu tukauzuia, tukaumaliza. Kwa sasa vijana nilioacha wako vizuri. Kinachotakiwa kamanda mwenzangu asimame nao vizuri, ashirikiane nao vizuri, teamwork ni nzuri. Na hakika RCO yupo na wasaidizi wake wapo, wanaweza kuweka mkoa vizuri, na mwenzangu anaweza akafanya yale pia ambayo nilikuwa nafanya. Lakini kubwa ni washukuru pia waandishi wa habari. Waandishi wa habari ndio mnaotusaidia kupeleka taarifa kwa wananchi, kuhakikisha kwamba taarifa zetu za kusimamia uhalifu zinawafikia haraka na wananchi wanatupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Nawashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa kipindi chote ambacho nimekuwa kamanda wa Dodoma, wamenisaidia sana. Kwa kweli na bado nawiwa kuona kwamba na deni kwao. Nichukua nafasi kuaga rasmi kwamba mimi niko mtaani, nitakuwa Dodoma, lakini kama kuna ushauri au kuna shida, kuna mawasiliano yote wanaweza kapitia kwangu, nikamwambia kamanda, kamanda akachukua hatua. Mimi milango sijaifunga. Vinginevyo nyi waandishi wa habari muendelee kushikiana na kamanda aliyepo, msaidie vijana wetu. Saa nyingine wanakengeuka kidogo, sasa mtusaidie, mwambie kamanda naye aweze kusimamia vizuri, hatimaye naye atafika mahali atafikisha gurudumu hapa ambapo nimelifikisha. Dodoma tulipambana na changamoto nyingi ambazo tumesha kuzungumza, ikiwemo maandamano haramu ya Mange Kimambi, lakini tunahakikisha tuliyazuia 2018 April, mpaka nikatoa msemo watapata tabu sana au watapata kipigo cha mbwa koko. Ile ni aina ya utawala ambao mimi nilikuwa nautumia kusudi tuweze kupunguza crime. Uhalifu hauwezi kuzuia kwa njia ya lele mama, lazima uwe na kitu ambacho kinapeleka message na kinasababisha kwamba kinaondoa uhalifu. Kwa hiyo hali hiyo sikuwa nasema kwamba watapata tabu, nilikuwa nasema waache kuandamana, lakini kutumia message hiyo walinisikia na wakaweza kaelewa maandamano hayakufanyika. Kwa hiyo kile kipigo cha mbwa koko kilichokuwa tunakizungumza hakikuwa pase chenyewe, lakini walikubali kwamba kipigo kama atatokea kitatokea, na tulikuwa serious na jambo hili. Lakini bahati nzuri kwa sasa nchi lazima itawalike. Viongozi lazima sisi tumepewa nafasi ya kusimamia kama jeshi la polisi, lazima tusimamie kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba panatawalika. Hawezi kutokea wahuni wako Marekani, analeta wahuni, anasema nchi sitawaliki, anaagiza maandamano yatafanyika nchi nzima, haiwezekani. Na mimi kama kamanda huu sikuwa naruhusu kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka salama, na nawatakia na ninyi muweze kuendeleza gurudumu hili. Watapata tabu sana. Kwangu haikuwa sifa. Haikuwa sifa, lakini sifa usiitafute, sifa ikufuate. Lakini nashukuru nyinyi mlinibeba tukakaa pamoja na mpaka nimefikia nafasi hii. Basi niwashukuru na nyinyi niwatakie afya njema. Mwenyezi Mungu awasimamie na awafikishe mahali ambapo mnataka.
Na Kamanda Muroto, kipi ambacho hautakisahau katika mkoa wa Dodoma, lakini unajipanga vipi sasa kuhakikisha unakabiliana na maisha ya kustaafu?
Asanteni. Kustaafu kisha kuwa kwenye utumishi, unajua lazima ustaafu. Ndio maana unaona ukiingia kwenye kiti pale unakuta orodha ya makamanda waliokuwepo hawapo, watu wamestaafu. Kwa hiyo unapokuwa unataka kustaafu unajua kwamba mimi nakwendaje, nakwenda kuishi namna gani. Kwa hiyo nishajiandaa kisaikolojia na kimaisha, niko vizuri. Familia yangu iko vizuri, na mimi mwenyewe na afya yangu ni nzuri, nafanya mazoezi, shughuli ndogo ndogo nitafanya, na kama nitapata shida naomba wananchi Msaada kwa hali na mali, mazungumzo na vitu vya namna, lakini kwa kweli tunaishi vizuri. Ndio.
Rai yako kwa watumishi wa jeshi la polisi ambao wamebaki hivi sasa, unawaambiaje katika kuendeleza kudumisha uzalendo na umoja wa kitaifa?
Wao waendelee kusimamia yale ambayo Mheshimiwa Rais anayataka, ambayo kwa kweli sasa hivi kama unavyosema, ukisema ukicheza ngoma angalia jua. Kwa hiyo ukicheza ngoma angalia jua, angalia serikali inataka nini. Huwezi kwenda tu kama wewe mna blanketi usoni. Kwa hiyo naagiza na I mean na shauri vijana wetu yale mambo ambayo yanachafua taasisi wayaache. Taasisi ya jeshi la polisi ni kubwa na inaaminika kwa wananchi na wananchi wanaipenda. Kwa hiyo wasifanye jambo lolote ambalo linaweza kuchafua taasisi ya polisi, kwamba hakikisha wanatenda yale ambayo yako ndani ya misingi ya sheria. Yale ambayo hayako kwenye misingi ya sheria, basi unajua mkondo wake utachukua, sheria itachukua mkondo wake. Tunawashauri watende yale mema ili wananchi waendelee kushikana na sisi. Zawadi mlizoziona nimezipata zinatokana na namna ambavyo nimekaa na wananchi na namna nimekaa na askari. Askari ukikaa nao vibaya wanaanza kukuacha, lakini unaona tumekuona mpaka wananinyanyua wanafanya nini, namna ambavyo nimekaa nao. Kwa hiyo nawashukuru sana ukiwa na pamoja na mimi.
Afande RPC, tangu kule Temeke mpaka umekuja hapa Dodoma, ni muda mrefu kidogo. Kitu gani unadhani haukufanya vizuri kwenye maisha yako?
Unajua binadamu mara nyingi huwa hasemi mabaya dhidi yake, lakini sina kumbukumbu kama ni kitu gani ambacho sikufanya vizuri. Mimi naamini nilifanya vizuri. Wale ambao waliona sikufanya vizuri wangeweza kusema, lakini ninyi wenyewe kama mlikuwa mnaona, kila binadamu anapokuwa anafanya naamini anafanya mazuri. Hakuna anayeweza kujisemea kusema baya dhidi yake, lakini naamini watu wanaona nilichokifanya nilifanya vizuri. Kama mbwa koko wale mbwa panya rodi hawapo, naamini nilifanya vizuri. Unawasikia Dar es Salaam?
Kauli ipi ya mwisho ambayo unaweza kuwapa Watanzania mbali na mbwa koko, na ipi ambayo unaweza kuwapa kuaga?
Yeah. Wanasema ukicheza ngoma angalia jua. Ndio kauli mpya anayeweza kusema.
Hebu irudie.
Nasema kauli mpya anaweza kusema ukicheza ngoma angalia jua.
Ukiwa unamaanisha nini?
Kwamba katika maisha lazima ustadi mazingira. Unapokuwa unafanya jambo lazima ujue kitu gani unafanya, wakati gani na muda upi na nani unafanya. Kwa hiyo sio kila wakati unaweza ukafanya mambo kwa mazoea. Sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.